Furaha na mambo mengi. Karibu, karibu, karibu wageni wetu.
Karibu, karibu, karibu wageni wetu. Mnakaribishwa hapa shuleni mwetu. Ni shule yenye furaha na mambo mengi. Karibu, karibu, karibu wageni wetu. Nobuyanzi, ololo nobuyanzi.
Kuwambane, kuwambane, ololo kuwambane.
Kuwambane, kuwambane, ololo kuwambane.
Nobuyanzi, nobuyanzi, ololo nobuyanzi.
Nobuyanzi, nobuyanzi, ololo nobuyanzi.
Nobuyanzi, nobuyanzi, ololo nobuyanzi.
Nobuyanzi, nobuyanzi, ololo nobuyanzi.
Tuwambane,
tuwambane, ololo tuwambane. Tuwambane, tuwambane, ololo tuwambane.
Kalya ombakao.
Yeso ikone kalya ombakao.
Ombakao ketumo nyaman. Ombakao ketumo nyaman. Ombakao ketumo nyaman. Ombakao ketumo nyaman. Ombakao kesala nyaman. Yeso ikone kalya ombakao.
Yeso ikone kalya ombakao.
Yeso ikone kalya ombakao.
Yeso ikone kalya ombakao.
Ombakao keliliye nyaman. Ombakao ketumo nyaman. Ombakao keliliye nyaman. Ombakao kesala nyaman. Ombakao ketumo nyaman. Ombakao kesala nyaman. Yeso ikone kalya ombakao.
Yeso ikone kalya ombakao.
Yeso ikone kalya ombakao.
Yeso ikone kalya ombakao.
Ombakao ketumo nyaman. Ombakao ketanganya nyaman. Ombakao kesala nyaman. Yeso ikone kalya ombakao.
Yeso ikone kalya ombakao.
Supporting staff and the teachers here. Kwa hivyo nitaanza hapa. Deputy head teacher, Mr. Jepkotel, senior teacher, Madam Sheila, Council, Madam Milka, down. We have JSS. We only have one teacher JSS. Eh? We have Madam Cheruto, we have Ms. Makori, grade 3. We have Josephine, ECD. We have Mr. Nyongesa, class 8 teacher. We have Mr. Paleng, ECD. Then we have Jennifer, grade 1. We have Diana, welfare, grade 4. Mr. Jisumbai, grade 8 English. We have Mr. Lomokel, handling to grade 5 maths, and Mr. Koech Julius. And then the JSS kids tunafaa hivi. Uniform yetu ndio hiyo, wavulana, wasichana. Asanteni.
Andrew Wekesa, Mseminari.
Mimi Padre Martin Wekesa, mimi ndio paroko wa Makutano. Kwa hivyo nataka kuwashukuru nyote. Kwa hivyo hatukukuwa tumesema ni siku yote ni ya hapa, lakini kwa sababu tuliona watoto wamejipanga kwa njia, nikasema ni vema pia Baba Askofu afanye nini, aweze kuwasalimu na aweze kuwabariki. Kwa hivyo nachukua nafasi hii tu kwa njia ya kipekee kumkaribisha Baba Askofu wetu aweze kuongelesha na kisha aweze kutuombea na aweze
Ya leo mnasoma kwa bidii wanafunzi? Wangapi wanasoma kwa bidii? Wangapi wako darasa la 8 watahiniwa? Asante.
sita.
Wako wa sita?
Na darasa la sita pia.
Darasa la sita pia ya grade 6 wako wangapi? Okay, asante sana. So walimu hamjambo? Kwanza mimi binafsi kuanzia na mwalimu mkuu na walimu wote tunasema asanteni kwa kazi ambayo mnajitolea kulea hawa. Najua sio kazi rahisi, kazi ya kufundisha, kazi ya kuelimisha, kazi ya kuelekeza wanafunzi si rahisi, kwa sababu wanatumia muda mrefu shuleni na wazazi labda wanakuwa na muda mfupi nao, nyinyi ndio mnakuwa nao kwa mambo mengi. Kwa hivyo tunashukuru sana walimu wetu na ninawaombea Mungu azidi kuwabariki, awajalie afya njema ya roho na ya mwili, ili mnapoendelea na hii kazi ya kuelimisha watoto wetu, pia nanyi muweze kubarikiwa, kazi zenu ziweze kubarikiwa nyumbani na shughuli zote ambazo mnatenda nyumbani, na pia yale ambayo yamo ndani ya moyo yenu yaweze kutimizwa. Kwa hiyo tunasema asanteni sana walimu wetu kwa kazi nzuri, wakiongozwa na mwalimu mkuu. Tunasema asante. Wanafunzi wetu hamjambo tena? Asante sana, tumeshukuru sana. Mko wazima? Asante sana wanafunzi wetu. Sasa sisi leo tumepita hapa kuwasalimu na kuwatia moyo na kuwatia moyo. Tumekuja hapa kuambia kwamba Yesu anawapenda ninyi nyote, na kuwaambia na kuwahakikishia ya kwamba ukisoma kwa bidii, ukiwa na nidhamu na uweke Mungu mbele, hayo mambo matatu yatakusaidia sana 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 sana, si ndio? Ya kwanza tunasema uweke Mungu wapi? Mbele, si ndio? Kwa mambo yote ambayo unafanya na kutenda, ni Mungu peke yake ambaye anaweza yote. Na wewe kama mwanafunzi pia wewe uko na uwezo wa kusali kila siku asubuhi, si ndio? Huwa mnasali asubuhi? Asubuhi unaombea baba, unaombea mama, unaombea watoto wengine, unaombea walimu. Sijui kama huwa mnakumbuka, watoto pia wanajua kusali tena zaidi. Kila siku unakumbuka kuombea walimu, kuombea wazazi, kuombea watoto wengine. Sawa sawa, ili ukuwe rafiki wa nani? Wa Mungu, si ni ukweli? Si yeye ndiye ambaye anatupatia kila kitu, na kwa hivyo inahitaji unakuwa na urafiki wa karibu na Mungu, sawa sawa. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni swala hilo, muweke Mwenyezi Mungu mbele, sawa sawa, kwa mambo yote ambayo mnafanya, msiweke kitu kingine mbele, weka Mungu mbele, usisahau tafadhali. Alafu ya pili, kuwa na nidhamu. Kuwa na nini? Nidhamu. Nidhamu ni nini na Kizungu? Ni discipline, si ndio? Sasa discipline, mwalimu akizungumza kwa darasa pia wewe unazungumza. Mzazi akizungumza na wewe unamjibiza. Kama ni wakati wa kusoma na wewe unacheza, hiyo ni vizuri. Sasa nidhamu, unafanya kitu ambacho inahitajika kwa wakati wake, na unakuwa mtoto mzuri mwenye heshima, mwenye bidii. Tuko pamoja? Sasa nidhamu ni kitu cha maana. Heshimu walimu, sikiliza walimu ambao wanakufunza, sawa?
Na ukiwa nyumbani sikiliza yale ambayo wazazi wanawaeleza, sawa sawa. Hiyo ni ya pili, si ndio? Alafu ya tatu, usome kwa bidii, si ndio? Class 8 mnasoma kwa bidii. Class 8 msome kwa bidii. Mmebakisha wiki chache kabla ya kufanya mitihani yenu, na wale wa grade 6. Kwa hivyo tafadhali msome, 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 msome. Hata wale wako grade 1, si ndio? Pia wasome kwa bidii, si ndio? Grade 1, hebu tuinue mkono juu wale wa grade 1, 2. Grade 2 wako wapi? Wote mnasoma kwa bidii. Grade 3 mko wapi? Mko grade 4, 5. Sasa nyinyi wote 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 msome kwa bidii, sawa sawa, na mkuwe watoto wazuri, sawa sawa. Kwa hivyo leo tumepita tu hapa kuwasalimia na kuwatakia kila la heri. Mungu awabariki na kuwaongoza, si ni ukweli? Kati yenu hapa labda kuna president ananiangalia, si ni ukweli? Si wako hapa tu hapa. Hata hapa labda kati yetu kuna walimu wako hapa tu wananiangalia, si ni kweli? Lakini huwezi fikia hapo kama ufanye nini? Hausomi. Sawa sawa, lazima ufanye nini? Wengine wanataka kuwa pilot, wengine wanataka kuwa sister, wengine wanataka kuwa padri, wengine wanataka kukuwa waheshimiwa, si ni ukweli? Lakini huwezi fikia hapo kama hujafanya nini? Haujasoma, si ndio kweli? Sasa ndio tunawahimiza msome kwa bidii, msome kwa bidii na muwe watoto wazuri. Asante. Kwa hivyo nitawaombea Mungu awabariki na kuwalinda na kuwaongoza siku zote. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa.
Mwenyezi Mungu, tunaleta shule yetu mikononi mwako. Tunaleta mwalimu wetu mkuu pamoja na walimu ambao wanamsaidia katika shughuli ya kufunza watoto wetu. Bariki walimu wetu wote, bariki wafanyikazi wengine katika shule hii, na pia kwa njia ya kipekee tunaleta hawa watoto wanafunzi mikononi mwako. Upende kuwalinda, kuwajalia afya njema ya roho na ya mwili siku zote, wawe wanafunzi wenye bidii, wanafunzi wenye nidhamu, wanafunzi wenye kumcha Mungu siku zote. Bariki familia zao, na tunakuomba baraka yako ya kipekee iweze kushuka na kukaa nao na kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nimeshukuru, asante sana.
Father, Son, Holy Spirit, and make them my Oh, yes, the only one.
Very good, very good boys. Ah, wako.
Baptizing in the name of Father, Son, Holy Spirit, and make them my disciples. Sing together, oh yes. One together, oh yes.
Mwalimu.
Kena